Ebana, sakata la kwake Ibraah pamoja na Harmonize linazidi kuibua mambo mengi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti wimbo wa kwake Ibraah kupitia Instagram yake ambayo inaitwa Copy and Paste. Sasa kupitia Instagram yake Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa amemchokonoa Harmonize, na mwisho wa siku Harmonize naye amelipuka huko alipokuwepo. Ili haya mambo yalikuwa yameshakwisha, lakini sasa Diamond Platnumz ameanza tena kuibua kwa mara nyingine tena. Ni uchokozi ndani ya uchokozi. Sasa Harmonize ameandika hivi: asiyokubali kupitwa sasa, hilo ili mradi aonekane amemchukua yeye dogo. Kisha akaweka emoji za kucheka mbili. Hata umtake vipi, king'ang'a kama kulipwa milioni 600 vile. Apendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer. Harmonize, kwake Harmonize anamuita Diamond Platnumz Swahili Singer kwa maana kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaimba Kiswahili mara nyingi sana. Ndio maana hapa anamuita Swahili Singer. Ukichanganya na chakatuchaka yake ya Tarime haikutrendi, yani ile chakatuchaka kana maana kwamba ile show yake ya Tarime ambayo Diamond Platnumz alifanya haikutrendi kabisa. Kwanza walifanya maandalizi makubwa, afu tena isitoshe siku hiyo hiyo kukawa kuna birthday ya kwake Marioo na mtoto wa Marioo. Kwa hiyo Harmonize aliweza kuizima kabisa. Kwa hiyo hapa hivi kuna uongo ambao ulikuwa umefanyika. Kwa hiyo ule uongo ambao ulisemekana kwamba kule Tarime walipo milioni 600, Harmonize hapa ameupiga chini na kusema kwamba hakulipwa hicho kitu. Baada ya hapo Harmonize amekuja tena kuandika na kusema kwamba hivi Mzenji alimlipa this page dola 95,000 USD za Kimarekani, hata hajataka shobo za kwenda Nigeria. Lakini pia akasema kwamba hivi wafoloni Da City Basketball, Ommy Dimpoz 0.0 USD, Salam 0.0 USD, Diamond Platnumz ndio aliweza kulipwa 10K USD, Jux Friends aliweza kulipwa ambaye ni rafiki yake Harmonize na ni Diamond Platnumz aliweza kulipwa 20K USD, and he posted like akakodi yeye, yani aliweza kuposti kwamba hiyo ndege kama vile kakodi yeye, yani funny guy, mlipie basi kama ulivyokuwa unalipiwa. Na kwa hiyo kuna namna kama vile Harmonize amechukizwa na hichi ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na kwa jinsi ambavyo ameposti posti hizi mbili amejaribu kureflect pia kuna mambo ya nyuma ambayo yaliweza kutokea. Kwa hiyo alikuwa tu amenyamaza kimya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika na Harmonize akawa tu yupo kimya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ameamua kuviweka wazi kwa sababu ameona kwamba wanajaribu tena kumchokoza kwa mara nyingine tena, na sijui itakuwaje kwa sababu ukishamchokoza mambo yanarudia kurudi yanakuwa yale yale, na mengi yamezidi kuonekana kwamba yanazidi kuhamasisha kwamba ugomvi huo kwake Ibraah pamoja na Harmonize unazidi kuwa mkubwa zaidi. Lakini pamoja na haya yote mengine yanazidi kuonekana katika mitandao ya kijamii, Ibraah bado anazidi kuchakata haya ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na especially kwa sasa basi amekuwa akiwa anaposti kwamba yuko location na anapiga picha mbalimbali akiwa na mbwa, na kwa sasa hivi inaonekana kwamba ni msanii ambaye anafuatiliwa kwa kasi sana. Ndani ya dakika 52 tu na likes 12,100, na ikiwa kama ishara tena comment ndio usiseme 716. Sasa hii ni kama vile watu wameanza kabisa kuchangamka kwa mara nyingine tena kumfuatilia Ibraah. Hii ni ishara kwamba msanii huyu anafuatiliwa kwa kina na watu wengi sasa hivi wapo katika page yake wanajaribu kuangalia nini ambacho kitafuata. Kama ni ukuaji kwa sasa basi ndio ukuaji ule ambao tulikuwa tuna expect kwa mara nyingine tena. Sasa hapa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wameingia kwenye mfumo ule ule ambao kwa kipindi cha nyuma ugomvi umehamia sasa kwa wenye mji wao, kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwa mara nyingine tena. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na hapa ndipo utakapoenda kupata yale yote ambayo yatakajiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.